Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa Mega FM.
Asante, shukrani sana. Labda tukumbushe kidogo jina lako.
Mimi jina langu naitwa Joseph Kasongwa Mwaiswelo. Kasongwa Mwaiswelo ni mkurugenzi wa elimu kwa umma, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.
Sawa sawa. Tunaona kwamba kuna mkutano ambao unaendelea, nafikiri ulianza toka jana. Labda pengine kabla hatujaenda kwenye mambo mengine, labda dhumuni kubwa la mkutano huu ni nini hasa?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyotambulisha, mimi ni mkurugenzi wa elimu kwa umma, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kabla sijajibu swali hilo, ni vizuri watazamaji na wasikilizaji ili waweze kujua TAKUKURU ni nini au Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni nini. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ya serikali ambayo inahusika na majukumu mawili ambayo ni kuzuia na kupambana na rushwa. Katika kuzuia, tunachokifanya ni kuelimisha umma dhana nzima ya rushwa pamoja na madhara yake. Na kama nilivyosema ni kwamba tunapozungumzia habari ya kuzuia, tunazungumzia habari ya uelimishaji. Kwa nini tunaelimisha? Tunataka watu wabadili tabia, waachane na rushwa, lakini wajue madhara yake na wajue namna ya kupambana. Lakini pia katika uelimishaji tunaangalia sana kwamba kizazi cha vijana wadogo wanaweza kupata hiyo elimu na hatimaye kuweza kubadilika kuwa taifa, hasa katika eneo la uzalendo na maadili. Na katika pia tunafanya utafiti. Tunafanya utafiti kugundua mianya ya rushwa na tunashirikiana na taasisi ambazo tumezifanyia utafiti ili waweze kuziba ile mianya ambayo tutakuwa tumeipata. Katika kupambana, tunachokifanya tunapokea malalamiko ya wananchi. Wananchi wanalalamika, wanatuletea malalamiko na tunayachunguza kuona uhalali wa malalamiko. Tukishachunguza na tukigundua kwamba malalamiko yana uhalali, tunaanza kufanya uchunguzi kubwa zaidi. Na kinachotuongoza katika uchunguzi ni sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo ndio inatupa mamlaka, lakini ndio inaonyesha kwamba ni mambo gani ambayo katika kuyachunguza ni ushahidi gani unaohitajika. Sasa tunapokuwa tumefanya uchunguzi, tunakuwa tumepata ushahidi. Tunaanza kutathmini ule ushahidi. Iwapo ushahidi ni wa kupeleka mahakamani, basi tunapeleka mahakamani na kwa mujibu wa sheria tunampelekea mkurugenzi wa mashtaka. Yeye ndiye anayetupa kibali cha kwenda mahakamani, isipokuwa kifungu kimoja tu, kifungu cha 15 ambacho yeye hahusiki nacho. Afu baada ya kuwa tumegundua kwamba haya makosa ushahidi tulionao sio wa kufikisha mahakamani, tunapeleka kwenye mamlaka ya nidhamu ya mhusika ili akachukua hatua za kinidhamu, kwa sababu hatua za kinidhamu zinatolewa na mamlaka yake. Kwa hiyo hii ndio Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Sasa umeeleza kwamba ni kitu gani kipo hapa. Tupo hapa jijini Arusha na hii hapa tulipo ni banda la maonyesho la TAKUKURU ambalo kabla sijaendelea sana ningependa wananchi wa hapa jijini Arusha wafike kwa wingi ili wajifunze mengi kuhusiana na rushwa. Leo tupo hapa Arusha kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Mkataba huu ulianzishwa mwaka 2003 na mkataba huu ulianzishwa na nchi wanachama katika mkutano wa 29 katika kuhakikisha kwamba tunazuia na kupambana na rushwa barani Afrika. Mkataba huu unaelekeza nchi wanachama kuhakikisha kwamba vita dhidi ya rushwa inakuwa ya ufanisi. Na inakuwa kwa ufanisi namna gani? Kushirikiana kati ya nchi na nchi, kushirikisha wananchi walio katika nchi husika, kwa sababu rushwa haijamwacha mtu salama na haijaacha nchi salama. Lakini pia mkataba huu unatupa fursa ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashiriki katika vitendo vya rushwa, na hivyo inatupa fursa kutunga sheria ambazo zitatengeneza hivyo vitu. Kwa hii ni siku ya haya maadhimisho ni maalum na ni muhimu sana kwa bara la Afrika. Lakini pia kwa nini inakuwa tarehe 11? Ni kwa sababu huu mkataba ulianzishwa tarehe 11. Sasa mwaka 2017 wakuu wa nchi walikutana Maputo. No, Addis Ababa. Wakakutana pale wakazungumza, wakakubaliana kwamba tuwe na siku maalum sasa ya kuadhimisha mapambano dhidi ya rushwa. Na huo inafanyika tarehe 11 kila mwezi wa Julai kila mwaka. Sasa maadhimisho ya mwaka huu yameanza jana. Jana tulianza na matembezi ambao tunawashukuru sana wananchi wa hapa Arusha walijitokeza kwa wingi, na alizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye alimtuma makamu wake wa pili kuja kuzindua kwa niaba yake. Leo tumekuwa na makongamano kujadili, tumekuwa na mkutano wa kujadili. Huu ni mkutano wa 7 sasa wa watendaji wa Hizi taasisi za mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Lakini kesho ndo tarehe 11 ndo kilele. Kesho tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye atatuhitimishia haya maadhimisho. Na ningependa sana Watanzania wakati huo atakapokuwa akihutubia basi wajitokeze kwa wingi kusikiliza kwenye radio na kwenye TV. Naamini hata ninyi mtakuwepo. Sasa kwa hiyo baada ya hapo tena tutakuwa na mkutano mdogo tena wa wakuu wataendelea mpaka tarehe 12 na tunategemea tarehe 13 waende kwenye vivutio vya utalii hapa Arusha. Kama kawaida ya jiji la Arusha. Na tunashukuru sana kwa ukarimu wenu, tumepata ukarimu wenu mzuri, lakini hiyo ndo hasa kilichotuleta hapa kuadhimisha mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Na kauli mbiu yake inasema hivi: mafanikio baada ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa na matarajio yake. Kwa hiyo hapa tumekusanyika kuangalia mafanikio tuliyopata, changamoto tulizozipata na matarajio baada ya miaka 20. Na haya matarajio yanaongozwa na wananchi wanataka nini katika nchi husika. Kwa sababu mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia kupambana na rushwa unahimiza maendeleo kwa wananchi wa nchi mwanachama. Na sisi katika ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nasema lengo la serikali ni maendeleo ya wananchi. Na tunatambua rushwa inaathiri maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunatafakari namna gani tunaweza tukapata mbinu zingine za kupambana na rushwa, na hapa pia tutazungumzia uhusika wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, ambao ni jambo muhimu sana. Vijana katika kipindi cha kidijitali wanaweza vipi kutumia dijitali kupambana na rushwa? Yote tutayazungumza katika kipindi.
Sawa. Labda kwa miaka hizo ambazo mmekuwa mkiadhimisha siku hii, pengine labda ni yapi mafanikio ambayo pengine yanaonekana katika tasnia ya TAKUKURU nchini?
Mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi. Kwanza napenda tu Watanzania wajue kwamba bodi ya Umoja wa Afrika ya kushauri masuala ya rushwa makao makuu yako hapa Tanzania. Hayo ni mafanikio. Kwamba kuwa tu mwenyeji wa hii bodi ni mafanikio. Lakini mafanikio mengine ni kwamba baada ya kuwa tumeingia mkataba mwaka 2003, mwaka 2004 tulitunga sheria ya manunuzi ya umma. Ni mafanikio makubwa sana kwa sababu ilitokana na lakini ilipofika mwaka 2006 tulitunga sheria ya mambo ya kuharamisha utakatishaji wa fedha, yani anti money laundering, ambao ni jambo kubwa sana. Ilipofika mwaka 2007 tulitunga sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo ina akisi masharti yote ya ile mkataba. Kwa ukiangalia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kama vile unauangalia ule mkataba. Na mafanikio mengine ni kwamba tumeweza kupata uzoefu mwingi kupitia nchi wanachama. Tumepata mafunzo kupitia nchi wanachama. Lakini tumekuwa tukishirikiana nao upatikanaji wa ushahidi kwenye zile nchi. Kwa sababu mla rushwa anaweza akakimbia akaenda Kenya. Kwa sababu ya ushirikiano uliopo ni rahisi kumpata kutoka Kenya kuliko kusingekuwa na ushirikiano wowote. Kwa mafanikio ni mengi sana, lakini pia tu hata kufanyika maadhimisho hapa Tanzania ni moja ya mafanikio. Tumefanya maadhimisho hapa mara mbili. Kwa ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo tumefanya. Lakini pia Tanzania imewahi kuwa na wajumbe watatu kwenye bodi ya ushauri ya Umoja wa Afrika ya ushauri. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Na kingine ni kwamba pia kupitia hii mikutano ambayo tunakutana hapa, mafanikio mengine ni ya kiuchumi, kwa sababu hawa watu watapata vivutio vya utalii, wataenda kwenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo pia tutakuwa tumeongeza uchumi au utalii wa mikutano kwa lugha ya sasa. Kwa kuna mafanikio mengi ambayo tunaweza tukasema, hayo ni baadhi ambayo tunaweza kuelezea.
Sawa. Lakini narejea hapa kwa sababu tumekuwa tukiona zile ripoti za CAG ambazo kila mwaka anawasilisha, lakini tunaona kiwango cha rushwa kinazidi kupanda. Pengine labda tatizo liko wapi na ni hatua zipi ambazo huwa mnazichukua katika kuhakikisha mianya ya rushwa haipati nafasi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Umezungumza habari ya ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali CAG kwamba unaona kama kila mwaka zinaongezeka. Inawezekana ikatafsiriwa hivyo, lakini nikijaribu kuangalia ni kwamba mwaka huu kumekuwa na kupambana na rushwa kumekuwa kidogo kumekwenda vizuri, kwa sababu taarifa ya CAG imeeleza mambo machache kuliko miaka iliyokuwa inapita. Maana yake sasa hivi watu wanaanza kufanya vizuri katika mambo yao ya kwenye taasisi zao huko, kwa maana matumizi ya fedha za umma. Na kitu kingine ni kwamba CAG, ofisi ya CAG na TAKUKURU tunafanya karibu sana.
Kuna wakati ambapo kabla hata hajatoa taarifa zake tunakuwa tumewasiliana nao. Lakini pia taarifa ya CAG ikifika, huwa sisi TAKUKURU tunaifanyia kazi na kuchunguza. Pale tunapobaini kwamba kuna vitendo vya rushwa vimefanyika, tunapeleka mahakamani kama nilivyosema na nini. Lakini pia tukumbuke kwamba katika taarifa ya CAG ya mwaka huu ukiangalia ni halmashauri chache sana zenye hati chafu. Maana yake ni kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana kupima katika rushwa ni jinsi huduma zinavyopatikana. Ukienda hospitali ukakuta kwamba huduma unayoipata vizuri, basi ujue kwamba rushwa imekwenda chini. Ukiona kwamba unaenda kwenye elimu huko kusajili mtoto unakuta unasajili vizuri, au unaenda hospitali unapata huduma vizuri, basi ujue kwamba rushwa imeshuka chini. Na kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumekuwa, lakini pia tumekuwa tukielimisha wananchi na viongozi kwamba wanapaswa kuwa wazalendo kwa nchi yao na wanapaswa kuwa na maadili. Tunakwenda kwenye mashule, tunafungua klabu za wapinga rushwa, lengo ni hilo hilo. Na tunashukuru sana kwenye vyombo vya habari kwa sababu wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kuelimisha wananchi. Kama hivi ambavyo umetupa fursa ya kuelimisha ni jambo kubwa sana. Na ningependa wananchi wao wapende sana kusikiliza vyombo vya habari, elimu wanayoipata. Kwa hiyo kuna mafanikio. Kingine ni kuwakumbusha tumefanya utafiti sisi mwaka 2020. Inaonekana kwamba waliohojiwa asilimia 78 wanasema rushwa imepungua. Na tunafarijika kuona kwamba asilimia 92 waliohojiwa wanasema wako tayari kushirikiana na TAKUKURU kwa ajili ya kupambana na rushwa. Kwa nadhani tunakwenda vizuri, na kama hivi ninyi ni sehemu sasa hiyo ya asilimia 92, kwa sababu kuja tu hapa na kuzungumza nasi maana yake mko tayari kuzuia na kupambana na rushwa.
Basi nikushukuru sana. Hiyo nimehitimisha kwa upande wangu, pengine una lolote?
Kwa upande wangu natamani kufahamu kwa sababu ni mashirika kadhaa ambayo yanakutana hapa Arusha kutokea nchi mbalimbali. TAKUKURU Tanzania mmejifunza nini kutoka kwao?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Swali zuri sana, lakini tungeanza na kwamba je, tunawafundisha nini waliokuja? Sio tu kwamba tunajifunza walio leo, ila sisi tunawafundisha nini? Sisi tunawafundisha ukarimu, kwamba Tanzania ni wakarimu, lakini Tanzania ni wamoja. Nilikuwa naongea na baadhi hapo wanashangaa kwamba nchi ina makabila 120 lakini tuna umoja. Nikamwambia kwa sababu ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tukienzi sana Kiswahili kwa sababu ni lugha inayotufanya tuwe wamoja. Lakini tuendelee kuwa wamoja na kupendana katika nchi na tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Ibara ya 26 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila Mtanzania anatakiwa kutii sheria. Na ibara ya 27 inasema kila Mtanzania anatakiwa kulinda mali za umma. Sasa huo ni uzalendo mkubwa sana kwa nchi yetu tunaowafundisha wale wanaokuja. Sasa wanaokuja pia tunajifunza kutoka kwao kwa sababu wanatuambia mambo wanayofanya kwao. Kwa kuna mambo ambayo tunajifunza, ndio maana mkataba huu unasisitiza sana mashirikiano kati ya nchi na nchi. Kwa hii ni eneo la ushirikiano ili kwamba tunajifunza na wao wanajifunza kwetu. Na sisi tunajifunza kwao kwamba kwa nini kwao makabila machache lakini hawana umoja. Na tunajifunza ili tusije tukafanya vibaya sisi tukauondoa umoja tulionao. Kwa ni jambo la heri sana ambalo kwamba Tanzania ina umoja, amani na utulivu, wanajivunia sana uwepo hapa. Lakini pia kitu ambacho pia tunawafundisha ni kwamba hapa Tanzania kuna vivutio vingi vya utalii, waje kuona vitu hapa. Kwa tunawafundisha mengi kuliko tunaojifunza wao. Ndio maana Tanzania imefanikiwa sana. Lakini kama nilivyosema kuna mazuri ambayo tunajifunza kutoka kwao pia. Mojawapo ni kwamba kuna uzoefu ambao wanakuwa nao. Kwa mfano, kuna eneo la kurejesha mali za zilizochukuliwa na watu ambao hao mafisadi hao.